Tanasha Donna Oketch, mwanadada kutoka kipande kile pale cha Kenya, mwite Donna, mwite Tanasha, mwite TD. E bwana, mwite boss, mwenyewe anajiita boss, lakini pia mwenyewe hupenda sana kujiita TD Queen, mwenyewe anajiita Queen. E bwana, TANASHA DONNA OKETCH ni mmoja kati ya warembo ambao kusema za ukweli wamekuwa na respect kubwa sana na watu wengi wamekuwa wakimu appreciate the way vile ambavyo TANASHA DONNA OKETCH amekuwa akiact katika maisha yake. Hilo lipo wazi sana, na TANASHA DONNA OKETCH ni mmoja kati ya wanawake ambao hawanaga pupa. Yaani unapozungumzia kwamba hana pupa ama hana kitapatapa, yani ni mmoja kati ya wanawake ambao ameweza kutulia sana, lakini pia amekuwa akiamini kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo anakuwa makini the way kabla hajaanza kutoa conclusion wala hajaanza kuongea wala kuexplain chochote kutokana na maisha yake. TANASHA DONNA OKETCH bwana ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akikumbwa sana na skendo kutokana na vile ambavyo yeye ameamua kujiweka kwa Diamond Platnumz. Unajua, ukishaamua kuwa katika mahusiano na msanii mkubwa kama Diamond Platnumz, so wewe kama wewe lazima ukubali tu kukutana na vitu vingi sana, matusi, kejeli, lakini pia unaweza kukutana na vitu vizuri vile vile katika maisha yako. So TANASHA DONNA OKETCH ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakijiamini sana na ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakiamini kabisa yeye kama yeye atabaki as yeye na hawezi kumkompewa na mtu yoyote yule. So TANASHA DONNA OKETCH ni kama vile anaamini kabisa Diamond Platnumz the way ambavyo amekuwa akienda kwa Zari the Boss Lady, lakini pia the way ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa akija kwa Diamond Platnumz, vile vyote yeye amekuwa akiamini as ni kama vile Diamond Platnumz anachepuka tu, lakini yeye ndio mama lao kwa Diamond Platnumz, wala hakuna mtu mwingine ambaye angeweza kuchukua nafasi ile pale ambayo TANASHA DONNA OKETCH yupo nayo kwa Diamond Platnumz Simba. So lazima uamini the way ambavyo TANASHA DONNA OKETCH ameweza kuishi maisha yake, lakini pia the way ambavyo yeye amekuwa akizingatia jinsi ya kuishi, ndo hivyo hivyo heshima yake inazidi kuwa kubwa sana, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiongea mengi sana na wangeamini maybe TANASHA DONNA OKETCH angeweza kuongea lot of maneno kutokana na vile ambavyo Diamond Platnumz ameenda kwa Zari the Boss Lady kipande kile pale cha South Africa. Tumeona Diamond Platnumz amekuwa akilol sana, amekuwa akifanya vitu vikubwa sana kule SA, na tumeona amekuwa akiwa na Zari the Boss Lady na kama vile wakilabata na namna gani namna vile, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao hawatabiliki kabisa katika mapenzi. So mwanamke wewe ambaye utakuwa na Diamond Platnumz katika mahusiano, wewe ndo ambaye unatakiwa uwe na akili sana na lazima ujue tu kucheza na akili za Diamond Platnumz. Bila kufanya hivyo, tunaweza kusema itaweza kula kwako, lakini pia unaweza kujiumiza moyo wako katika vitu ambavyo sio vya msingi. So TANASHA DONNA OKETCH, the way ambavyo amekuwa akiishi, the way ambavyo amekuwa akipretend, the way ambavyo amekuwa akiwa na lifestyle yake ya tofauti kabisa, amekuwa kuonekana kutochanganywa kabisa na vile ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akiact katika maisha yake au the way ambavyo amekuwa akiishi naye katika maisha yake. TANASHA DONNA OKETCH amekuwa akikubali kila kitu ambacho Diamond Platnumz angeweza kufanya, yani yeye angeweza kuaccept ilhali tu kila mmoja hamvunjii mwenzake mipaka yake. Kama bata zake angeamua kula bata zake kivyake, lakini kama mambo yake angeamua kufanya mambo yake kivyake. Na huyo ndiyo TANASHA DONNA OKETCH, na ndio maana TANASHA DONNA OKETCH ameendelea kuwa na respect na ameendelea kupendwa sana na kila mtu. TANASHA DONNA OKETCH, mwanadada kutoka kipande kile pale cha Kenya, mwite Donna, mwite Tanasha, mwite TD. E bwana, mwite boss, mwenyewe anajiita boss, lakini pia mwenyewe hupenda sana kujiita TD Queen, mwenyewe anajiita Queen. E bwana, TANASHA DONNA OKETCH ni mmoja kati ya warembo ambao kusema za ukweli wamekuwa na respect kubwa sana na watu wengi wamekuwa wakimu appreciate the way vile ambavyo TANASHA DONNA OKETCH amekuwa akiact katika maisha yake. Hilo lipo wazi sana, na TANASHA DONNA OKETCH ni mmoja kati ya wanawake ambao hawanaga pupa. Yaani unapozungumzia kwamba hana pupa ama hana kitapatapa, yani ni mmoja kati ya wanawake ambao ameweza kutulia sana, lakini pia amekuwa akiamini kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya kwamba Ni moja kati ya vitu ambavyo anakuwa makini the way kabla hajaanza kutoa conclusion wala hajaanza kuongea wala kuexplain chochote kutokana na maisha yake. Tanasha Donna Oketch bwana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakikumbwa sana na skendo kutokana na vile ambavyo yeye ameamua kujiweka kwa Diamond Platnumz. Unajua, ukishaamua kuwa katika mahusiano na msanii mkubwa kama Diamond Platnumz, so wewe kama wewe lazima ukubali tu kukutana na vitu vingi sana, matusi, kejeli, lakini pia unaweza kukutana na vitu vizuri vile vile katika maisha yako. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakijiamini sana na ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakiamini kabisa yeye kama yeye atabaki as yeye na hawezi kumkompewa na mtu yoyote yule. So Tanasha Donna Oketch ni kama vile anaamini kabisa Diamond Platnumz the way ambavyo amekuwa akienda kwa Zari the Boss Lady, lakini pia the way ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa akija kwa Diamond Platnumz, vile vyote yeye amekuwa akiamini ni kama vile Diamond Platnumz anachepuka tu, lakini yeye ndio mama lao kwa Diamond Platnumz, wala hakuna mtu mwingine ambaye angeweza kuchukua nafasi ile pale ambayo Tanasha Donna Oketch yupo nayo kwa Diamond Platnumz Simba. So lazima uamini the way ambavyo Tanasha Donna Oketch ameweza kuishi maisha yake, lakini pia the way ambavyo yeye amekuwa akizingatia jinsi ya kuishi, ndo hivyo hivyo heshima yake inazidi kuwa kubwa sana, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiongea mengi sana na wangeamini maybe Tanasha Donna Oketch angeweza kuongea lot of maneno kutokana na vile ambavyo Diamond Platnumz ameenda kwa Zari the Boss Lady kipande kile pale cha South Africa. Tumeona Diamond Platnumz amekuwa akilol sana, amekuwa akifanya vitu vikubwa sana kule SA, na tumeona amekuwa akiwa na Zari the Boss Lady na kama vile wakilabata na namna gani namna vile, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao hawatabiliki kabisa katika mapenzi. So mwanamke wewe ambaye utakuwa na Diamond Platnumz katika mahusiano, wewe ndo ambaye unatakiwa uwe na akili sana na lazima ujue tu kucheza na akili za Diamond Platnumz. Bila kufanya hivyo, tunaweza kusema itaweza kula kwako, lakini pia unaweza kujiumiza moyo wako katika vitu ambavyo sio vya msingi. So Tanasha Donna Oketch, the way ambavyo amekuwa akiishi, the way ambavyo amekuwa akipretend, the way ambavyo amekuwa akiwa na lifestyle yake ya tofauti kabisa, amekuwa kuonekana kutochanganywa kabisa na vile ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akiact katika maisha yake au the way ambavyo amekuwa akiishi naye katika maisha yake. Tanasha Donna Oketch amekuwa akikubali kila kitu ambacho Diamond Platnumz angeweza kufanya, yani yeye angeweza kuaccept, ilhali tu kila mmoja hamvunjii mwenzake mipaka yake. Kama bata zake angeamua kula bata zake kivyake, lakini kama mambo yake angeamua kufanya mambo yake kivyake. Na huyo ndiyo Tanasha Donna Oketch, na ndio maana Tanasha Donna Oketch ameendelea kuwa na respect na ameendelea kupendwa sana na kila.